Za mizimu, utawala wa mizimu, mizimu ya asili. Ondoka, toka, toka mizimu ya asili.
We. We.
Na nini?
We. We. We.
Na nini?
We. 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 He, he, he. We. We. Unajua baba yake kabla ya wakati wake.
We nani? Eh?
Sisi ni mizimu.
Ninyi ni mizimu?
Sisi ni mizimu.
Mmetokea wapi?
Sisi tumetokea kule Iringa.
Iringa?
Ndio.
Kwa hiyo mmekuja kufanya nini?
Mauti.
Mauti.
Kwa huyu kaka yake.
Kwa huyu kaka yake. Huyu kaka yake ana mauti.
Huyu.
Eh. Oh. Huyo ndio kaka yake. Kwa nini mauti?
Ndio agano huko.
Eh?
Agano la mauti, wanakufa kabla.
Siweke mic vizuri.
Wanakufa kabla ya wakati.
Wanakufa kabla ya wakati.
Kabla ya wakati. Baba zao wote walishakufa kabla ya wakati. Kabla ya wakati.
Ninyi ndio mnafanya hivyo? Ninyi mizimu?
Babu alikuwa mganga.
Ah, babu alikuwa mganga?
Babu.
Ah.
Na hata alikuwa anaitwa mzee uganga wa ng'ombe.
Alikuwa mganga wa ng'ombe. Wacha we, tupe historia kidogo. Ah. Kwa hiyo nyie mlipata nafasi kupitia huyo babu mganga wa ng'ombe.
Yao, babu mzaa baba yao. Mzee uganga wa ng'ombe.
Sasa na hao wamekosa nini unawafuatilia? Si huyo babu?
Si kizazi changu.
Kwa hiyo wewe ukishika mtu mmoja unashika na kizazi?
Ndio.
Kwa utaratibu gani?
Si aliingia agano.
Kwa hiyo sasa kama si mngewalinda sasa kama ulivyomlinda mganga ng'ombe?
Tuna agano. Baba zao wote wamekufa kabla ya wakati. Baba zao, wazazi wao wote.
Kwa nini unaua wanadamu wasio na hatia?
Agano.
Agano. Unaona shetani alivyong'ang'ana? Wewe unaenda kwa mganga unafikiri rahisi rahisi tu unapewa dawa hii, kumbe umeondoka na agano la pepo. Baadaye anasema alikujaga kwetu kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hiyo sasa ndio nawachinja. Sasa na huyu askari sijui afande. Mungu wangu.
Mwanajeshi.
Ni mwanajeshi. Sasa analinda nchi.
Ndio huyo huyo yuko peke yao. Peke yake kwa kwao. Kwa baba yake yuko peke.
Sasa utulie mtu anayetulinda sisi.
Yuko peke yake kwanza.
Sasa yuko peke yake ndio nataka kumua askari wetu anayelinda nchi yetu. Si wewe ufe.
Agano. Agano. Agano.
Jamani watu wakali. Roho zimepata nafasi ya agano. Sasa angalia.
Yuko peke yake, hivyo alizaliwa kiume peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Sasa mnataka mchukue. Sasa peke yake si ndio mngemwacha naye?
Si baba zao wamekufa kabla ya wakati wote. Na yeye tunataka hivyo.
Sasa hii kunikemea kemea nao unakosa adabu bwana. Sio ungeongea kistaarabu. Jamani.
Si wametukataa wao, si hawataki kwenda kutambika tambika huko. Si wamesema wao tena huyu.
Wao hawataki kwenda kutambika.
Huyu anaongea. Si anasema yeye ameokoka. Si amesema yeye mlango ni wa babake usiguswe. Sasa tunamtaka huyo kaka yake.
Kwa hiyo na huyu dada mmemfungaje?
Kaka yake tunamtaka.
Kaka yake huyo.
Kaka yake huyo.
Oh. Oh. Sasa unajua Yesu alikufa kwa ajili ya wanadamu. So unajua hiyo? Mbona wakati unanikemea mimi nilinyamaza, mbona na wewe sasa unijibu? Na hujui Yesu amefanya agano kwa ajili ya wanadamu? Mizimu nauliza. So unajua? Ondoka kwenye huyo kaka, ondoka kwa dada, ondoka kwa familia iliyobaki. Hilo agano leo linavunjwa kwa damu ya Yesu.
Hey.
Umesikia kuzimu?
Uwe.
Umesikia?
Uwe.
Umeelewa? Sasa njoo jisalimisha hapa na uondoke.
Mwachie aje ajisalimishe hapa. Kwanza umenifokea fokea kwa kuvumilia. Una adabu. Njoo jisalimisha hapa. Si unajua kila goti litapigwa mbele ya nani? Njoo piga goti hapa na uondoke. Na unapoondoka usimfuatilie yule askari wala maisha yake. Una dakika moja bwana, piga magoti na usarende na uondoke. Tumesema leo falme wa adui unafanyaje? Bas. Hapa. Jesus mighty name. Out!